Wa kuwakusanya watoto ambao walikuwa na changamoto mbalimbali na kuwalea. Alianza akilea watoto wasiopungua watano mwaka wa 1998, lakini mpaka leo tunapoongea tunao vijana wasiopungua 400 takribani na 90 ambao wamelelewa kwenye senta hii na ambao kwa sasa wanajitegemea. Wapo ambao wameolewa, lakini pia wapo ambao wameoa. Halikadhalika Mungu amewabariki, wapo waliopata kazi, kwa maana walioajiriwa na serikali yetu, lakini pia wapo ambao wameajiriwa na sekta binafsi, na halikadhalika wapo ambao wamejiajiri wao wenyewe. Kwa sasa tuna vijana 71 ambao wapo kwenye makao, 31 ni vijana wa kike na 40 ni vijana wa kiume wenye umri wa kuanzia miaka 2 mpaka 18. Lakini tunao watoto wa makundi sita. Kundi la mwanzo ni la watoto ambao hawana wazazi, lakini kundi la pili ni la watoto ambao wamepoteana na wazazi wao. Kundi la tatu ni la watoto waliotelekezwa. Kundi la nne ni la wale waliofanyiwa ukatili. Kundi la tano ni wale wenye ulemavu, na kundi la mwisho ni la wale waliofanyiwa biashara haramu ya usafirishaji watoto kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kama kituo tunawapatia mahitaji mbalimbali ikiwemo mahitaji ya elimu, chakula, mavazi, huduma za afya, upendo na kadhalika. Kituo kina wafanyakazi wasiopungua 12 ambao wanafanya kazi mbalimbali. Wapo walezi, wapo walimu, wapo wapishi, wapo watu wa usafi wa mazingira, wapo madereva, lakini pia wapo walinzi na kadhalika. Kituo kina mafanikio mengi, japokuwa zipo changamoto mbalimbali. Mama huyu ambaye ndio mwanzilishi wa huduma hii.